Katika watu waliojidhulumu nafsi yangu. Tahlil, tasbih, istighfar. Mungu anasema fastajabna lahu, tulimwitikia. Na Ayubu alayhi salam aliomba, rabbi anni massani yadhur, Mola wangu yamenigusa maradhi, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa rehma. Mungu alisema tulimwitikia. Zakaria aliita akaitikiwa, alimwita Rabu wake akaitikiwa. Yunus alimwita Rabu wake akaitikiwa, na Ayuba alimwita Rabu wake akaitikiwa. Na sisi tunaomba dua zetu ili tuitikiwe, lakini utaitikiwaje na ili hali wewe huitikii? Utayaona wapi haya ya istajib litustajab, itikia ili uitikiwe? Utayaona katika aya anayosema Mwenyezi Mungu Subhana, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li. Unaona, istajib litustajab falyastajibu li. Yeye Allah amesema ujibu, lakini vile vile anasema falyastajibu li. Kwa hivyo istajib litustajab, itikia uitikiwe. Sisi tunataka Rabu wetu atuitikie. Je, sisi tumemuitikia? Sikwambii Mungu, hata wewe mwenyewe hapo. Kama kuna watu wawili watakuja kukuita kwenye shughuli yao na time ni moja, na ni vigumu kwamba wewe uende kwenye shughuli zao kwa wakati mmoja, si unaangalia hapo bwana, huyu kaniita saa 7 na huyu kaniita saa 7, lakini kati ya hao wawili nani ambaye huwa anayaitikia sana mambo yangu? Nani ni best yangu? Nani yupo karibu na mimi? Nani anayechukulia umuhimu mambo yangu? Bila shaka huyo ndio atakayepewa nini? Kipaumbele. Na sisi ili tuweze kuitikiwa kwa Rabu wetu, lazima tumuitikie katika yale ambayo anayoyataka, na lazima yale mambo ya Mwenyezi Mungu tuyape kipaumbele. Lazima yale mambo ya Mungu tuyape kipaumbele ili na yeye Mwenyezi Mungu aweze kutuitikia dua zetu. Rabu yupo na yuko tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, na hata tunapoondoka duniani tunapaswa tuondoke namna hiyo. Hebu tusomeni kwa kumaliza.